Sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018 ili kuweka masharti kwa halmashauri zote nchini kutenga fedha kwa ajili ya mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watoto wenye ulemavu. Kufuatia marekebisho hayo, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ilitunga kanuni zinazoainisha masharti ya utozaji na usimamizi wa mikopo inayotolewa na halmashauri kwa vikundi hivyo. Kanuni ya 4 ya utengaji wa fedha za mikopo inaweka bayana halmashauri inatakiwa kuwa na wajibu wa kutenga asilimia 10 ya mapato yanayotokana katika vyanzo vyake vya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake asilimia 4, vijana asilimia 4 na watu wenye ulemavu asilimia 2. Mnamo Aprili 13 mwaka 2023 katika Bunge la 12, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alitangaza usitishwaji wa mikopo hiyo ili kupisha utaratibu mwingine wa utoaji wa mikopo. Baada ya mwaka mmoja, mnamo Aprili 16 mwaka 2024, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa alitangaza kurejeshwa kwa mikopo hiyo wakati akisoma bajeti yake ya mwaka 2024 na 25. Jumatatu ya Mei 13 mwaka 2024, Naibu Waziri TAMISEMI Zainabu Katimba wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa viti maalum Josephine Gezabuke aliwaondoa hofu wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na kwamba mikopo hiyo rasmi itaanza kutolewa Julai mosi mwaka 2024. Katimba alisema Rais Samia Suluhu Hassan ameridhiwa kutolewa tena kwa mikopo hiyo, akiweka bayana sababu iliyofanya isitishwe kuwa marejesho kwa vikundi vilivyokuwa vikidaiwa yalikuwa yanaendelea. Bilioni 227.96 zinatarajiwa kutolewa kwa vikundi hivyo nchi nzima, huku shilingi bilioni 63.67 zikiwa ni fedha za marejesho kwa mikopo iliyotolewa kabla ya kusimamishwa. Hatua yetu inaanza katika kata ya Korongoni iliyopo manispaa ya Moshi kwa wanawake waliofaidika na mikopo ya halmashauri.
Ya, mimi ni mnufaika namba moja wa mkopo wa halmashauri na mkopo ulitusaidia vizuri sana, tumeweza kujikwamua kwenye mambo mbalimbali. Tunashukuru Mungu, tumeweza kuongeza mitaji yetu kwenye biashara zetu, kwa hiyo ilitusaidia kikubwa mno, na kwa sababu pia ilikuwa ni mikopo ambayo sio ya riba, iliweza kutusaidia.
Kusitishwa kwa mikopo hii iliwaathiri vipi nyie kama mama wajasiriamali?
Well, kusitishwa kwa huu mkopo kweli ulituathiri kwa sababu ilipelekea changamoto watu wengine kukimbia kwenye mikopo ile kama ile kausha damu, na kuna ile mikopo mingine kama hiyo ya vikundi sehemu mbalimbali ambayo inaumiza, ina riba kubwa ambayo pia ilipelekea mpaka watu wengine walikuja kunyang'anywa mali, wengine walipoteza maisha, vitu kama hivyo. Imetusaidia, yani imetufanya tumeanguka kidogo kiuchumi kwa kweli.
Unamzungumziaje Mama Samia kurejesha hii mikopo sasa tena kwa halmashauri?
We are so proud of her kwa sababu ametusaidia kurejesha huu mikopo na tutashukuru sana kwa sababu itatunyanyua tena, tutaweza kuendelea na biashara zetu kama kawaida. Nilichukua, ilikuwa ni tulipata mkopo wa milioni 5 na tuliweza kugawana katika kikundi na kila mtu aliweza kufanya biashara, mwingine mwenye duka, mwingine mwenye nguo. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nimebase kwenye mitumba, kwa hiyo niliweza kujikwamua vizuri na nikanyanyuka vizuri na mtaji wangu.
Nimefaidika na mikopo isiyokuwa na riba kwa sababu nilijikwamua kiasi chake kutokana na ule mkopo, kwa sababu ulinisaidia mimi kutokana nilikuwa napata kipato kidogo na ule mkopo kwa vile ulikuwa una riba, ndio hapo naona nilitoka kidogo kimaisha. Baada ya mkopo ule kusitishwa, mi sikuweza tena kukaa hivyo bila kukopa, ilibidi niendelee kwenda kukopa sehemu nyingine ambayo mkopo una riba, na sasa naona kama nasumbuliwa na hali hiyo, ndio changamoto niliyopata. Yaani mimi ningeomba serikali kama ingetuwezesha tena tukapate mikopo isiyokuwa na riba, naona kwamba wamama tutazidi kujikwamua kimaisha na kutoka kwenye adha kama ya kuporwa vitu vyetu, kwa sababu tunashindwa kurejesha ule mkopo wenye riba.
Pia tumezungumza na diwani wa kata hiyo Heavenlight Kiondo, miongoni mwa wanawake viongozi katika baraza la madiwani manispaa ya Moshi.
ambao kata yake imefurahia mikopo hiyo kurejeshwa.
Kwenye kata yangu vilinufaika vikundi zaidi ya tuseme karibu 10 waliweza kunufaika kupata mkopo wa 10% ambao ni akina mama, vijana na walemavu walinufaika. Kwa kweli mikopo hii imewasaidia sana, imewasaidia mama kukimbizana kwenye shughuli mbalimbali, wajasiriamali, ni Maimoria, ni Mbuyuni, wengine walifungua biashara zao mbalimbali, mama lishe, kuhakikisha kwamba wanakidhi mahitaji yao na kusapoti familia. Kama unavyojua mlezi ni mama. Kwa hiyo akina mama wamenufaika sana na walifanya kwa bidii kukimbizana na kazi ili waweze kurejesha mikopo huu ambao hauna riba.
Kusitishwa kwa mikopo hii kuliathiri vipi?
Kwa kweli umeathiri kitu kikubwa sana sana, kwa sababu unajua mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo mara nyingi sana niliona jinsi ambavyo mikopo ile ulivyosimama, wakina mama sasa walianza kukimbilia kwenye hizi taasisi binafsi wanazokopesha ambao wanakuwa na riba kubwa, ambao kwa wanasema wengine zinaitwa kausha damu. Kwa hiyo walikimbizana huko, na mimi ndio mwenyekiti wa mtaa, ndio nawagongea muhuri. Kwa hiyo saa nyingine wakina mama wakienda kule wasiporejesha wanakikimishwa, mara wabambuliwe. Kwa kweli yani imekuwa na kule unajua manispaa ulikuwa unachukua hivyo hivyo unarudisha hivyo hivyo. Sasa unakuta huku ukikopa labda tuseme umekopa 500,000 unarudisha 700,000. Unaweza kuona ni hela nyingi sana ambavyo mama anakuwa anaelemewa. Kwa hiyo imewaathiri sana, wakakimbizana huko. Sasa hivi wako kwenye hiyo mikopo ambayo ni kausha damu, mikopo binafsi ambayo riba zao ni kubwa na wanamenyeka na kuteseka sana kwa kweli. Sana.
Labda kurejeshwa sasa kwa hii mikopo, tumeshuhudia bunge ama serikali imesema inakwenda kuirejesha sasa mikopo hii, unaizungumziaje?
Yaani kwa kweli mimi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu, mama mlezi. Amefanya jambo jema, jambo la kiungwana sana kurudisha tena huu mpango wa mkopo wa halmashauri. Ninashukuru sana kwa sababu itawasaidia akina mama kurudi kuanza kupata hiyo huduma na itawasaidia kwenye kukimbizana, kufanya kazi kwa bidii kwa sababu ule mkopo hauna riba. Kwa hiyo ukipewa labda tuseme ukishapewa kama ni milioni, unarejesha milioni hivyo hivyo. Na itamsaidia mama kulipa kodi ama kulipa ada ya shule. Kwa hiyo nilikuwa ninaona jinsi ambavyo mama wale walikuwa wanawajibika. Kwa hiyo nitashukuru sana rais akifanya hivyo, na najua mwezi wa 7 huo mpango utakuwa utatekelezwa. Kwa ile dirisha litafunguliwa. Na hapo nahamasisha sana akina mama waweze kujiunga tena vikundi vile, wajiunge na wawe waaminifu. Kwa sababu pamoja na hayo rais anataka uaminifu. Kitu cha kwanza ni kuwa mwaminifu. Kwa hiyo nahamasisha akina mama wawe waaminifu, waji organize vikundi ambavyo tutahakikisha kwamba tutavisajili na waweze kupata mkopo, lakini cha kwanza lazima uwe mwaminifu.
Mbali na mikopo hiyo, Diwani Kiondo amewataka wanawake wenye watoto kutojisahau na malezi ya watoto wao ili mikopo hiyo iwe na maana, isitumike kama msumari katika kidonda.
Katika malezi kwa kweli kuna wamama wanavyokimbizana, kitu ambacho nilichoona. Kwanza kabisa nawapongeza kina mama, huwa wamekuwa watafutaji, wanafight sana kutafuta pesa. Unaweza kusema watu wanasema sasa hivi pesa iko kwa mwanamke. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekiona. Kweli tunakimbizana, lakini kuna changamoto kubwa sana ambayo inaniumiza, yaani kutoka ndani ya moyo wangu kama mama, kama mlezi. Hii changamoto inaniumiza sana. Wamama wamekuwa very busy kweli kutafuta pesa, lakini kuna mahali wamesahau malezi. Wamekuwa wakiwacha watoto kuwa huru. Yaani ninachokisemea ndugu mwandishi kwamba unakuta mama anakimbizana kweli, anajua ana mkopo, kwa hiyo anawajibika kwamba nifanye kazi kwa bidii, lakini lazima wamama tuwe na mpangilio. Wamama, unajua mama anaweza kafanya shughuli 5 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo watoto sasa hivi wanaachwa kuwa free sana. Watoto wanakuwa huru. Mama hana, akitoka labda kule sema labda ametoka Mbuyuni, amechoka, labda anapita mahali labda apate bia mbili, alafu ameenda nyumbani amechoka, hajafuatilia watoto. Sometimes unakuta labda hana house girl. Kwa hiyo wale watoto labda ameamka asubuhi akawampangia labda utaenda shule, ukirudi labda osha vyombo, fanya hivi. Kwa hiyo mtoto anakuwa uhuru. Kwa hiyo mtoto anaweza akapitia changamoto moja. Kwa hiyo unaona sasa hivi watoto wanakuwa, hata wale watoto unakuta wamepata matatizo ya Ukatili wa kijinsia ama wamebakwa au wamelawitiwa. Wengi ukifuatilia, wamama walikuwa hawako makini na mtoto. Na umakini huu, cha kwanza mama yote, naomba hili kabisa, mama kwanza, wamama wengi tuwe kwanza, cha kwanza tuwe tunamtafuta Mungu, tuwe tukiomba Mungu, tuomba kama zamani wazazi wetu walikuwa wanafanya maombi sana, tufanye maombi kwa ajili ya familia. Lakini pia tuwajibike kwa ajili ya familia. Tusimpe mtoto uhuru sana, mtoto aenda kuangalia movie, si mtoto ameenda kubane movie, mtoto si yuko kwa jirani, si mtoto anacheza kule. Haufuatilii mtoto. Dunia sasa hivi imeharibika, dunia sio kama zamani tulikotoka. Watu hawana uchungu tena na mtoto wa mtu kama zamani. Unakuta mtoto amebakwa, amelawitiwa, lakini kwa sababu umechoka, haujampa mtoto nafasi, kile kitendo kinaendelea, kinaendelea. Mpaka sasa unaweza kukuta vitu vingi, hata walimu ndio walimu wamekuwa wakijua. Yaani unakuta mwalimu wetu ndio wanakuja kujua huyu mtoto amefanyiwa hiki na mzazi yupo. Ni kwa nini? Yaani unakuta mtoto ndio anakuwa karibu na mwalimu zaidi kuliko mzazi. Kwa hiyo mwalimu anamfuatilia mtoto, huyu mtoto kumbe anafanyiwa ukatili na ana baba ana mama. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wamekuwa hawawapi watoto nafasi, haweki mtoto kipaumbele. Anaweka majukumu kutafuta pesa. Kwani hiyo pesa itakusaidia nini? Kama unatafuta pesa lakini mtoto anaharibika, itakusaidia nini? Kwa hiyo hicho kitu ambacho nachokisemea cha wazazi, hicho kitu ambacho nakiona. Mwarishi, napita barabarani mimi mara nyingi sana napenda kuzunguka kwenye kata yangu kufanya mazoezi, nakuta watoto wanacheza free barabarani. Unaona ni mtoto ni mdogo, na unajua uzuri kwa jinsi ambavyo nimekuwa karibu na wazazi na wananchi, ninajua watoto wengi, najua kwa sababu mimi napenda sana watoto. Yaani mimi ni mhanga, napenda sana watoto. Kwa hiyo mtoto akiumia huwa napata shida sana. Kuna wakati mpaka nashindwa kulala. Kwa hiyo namuuliza, wewe mbona uko huku? Mbona nyumbani ni kama kilomita 1? Unaja kuja kucheza huku? Na wewe ni mtoto unacheza na nani? Mama yuko wapi? Kwa hiyo wakati mwingine mpaka unakuta inabidi nitafute askari kwamba tumuite huyu mama, kwa nini mtoto anakuwa huyu?